Kwa sababu exegesis ni kusoma maandiko na kuyapa maandiko yajitafsiri. Lakini eisegesis unakuwa na idea yako, preconceived ideas, alafu unataka maandiko ya support kile unachokiwaza.
Unaenda kuchukua kitu.
That's the wrong way of teaching. Baada ya kumpa mwandishi akufundishe, unaweka mawazo yako kwenye kile ambacho mwandishi amekisema. Hutaki kujua hapa alimaanisha nini. Unasoma Lazaro akafufuka, unanyanyuka. Inawezekana biashara yako nimekufa kama Lazaro, nimekuja kuifufua. Lakini kweli Yesu alikuwa anazungumza habari za biashara? Alikuwa anazungumza habari za Lazaro kufufuka. Simple, yani iko very straight. Lakini sasa ngoma inakuwa unalazimisha ile unachokiona kwa watu iwo ifanane na hicho. Hiyo inaitwa eisegesis, which is the wrong way of teaching. Na ndicho wahubiri wengi wanapenda kufanya, lakini sivyo ambavyo Bwana wetu anatufundisha.
Alivyotufundisha.